Kama waziri, maana wanasemaga lazima ujenge nyumbani kwanza.
Mm. Mhm.
Unatokea sehemu za Kegonga.
Mhm.
Sijui kama umesikia kuhusiana na, niguzie tu sehemu za Ntimaru.
Mhm.
Kuna ligi ambayo inachezwa pale Ntimaru, inaitwa Ntimaru Mini League.
Mhm.
Sijui kama umesikia.
Mm. Mm.
Na unaona kwamba ni ligi ambayo ilikuwa na sheria zake, wakaanzisha ligi na kila mchezaji anahakikisha kwamba ako na FKF card.
Mhm.
Na unajua kupata ile FKF card imekuwa ngumu.
Mhm.
Ndio maana umeona kwamba timu ambazo zilikuwa zinahitajika ni zaidi ya 20, lakini sita ndio zilipatikana kwa sababu unaona kwamba wale wachezaji wenyewe, mashabiki, ukiongeza na coaches.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Unapata macoaches tu ni mtu amejitolea, anaona vijana wana talanta, akaamua kufanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Kuwakusanya wacheze mpira.
Eh.
Hana ile support.
Mhm. Mhm.
Yeye mwenyewe hana kitu yenye anasema kwamba I'm earning from these players.
Mhm. Mhm.
Yeye yuko tu anawasukuma wale wachezaji wasonge ili kuhakikisha kwamba talanta yao itakufa.
Mhm. Mhm.
Sasa ilifikia mahali kwamba ile ligi inahitaji timu zaidi ya 20 na wanahitaji zile kadi za FKF.
Mm. Mhm. Mhm.
Wewe sijui kama utafanyaje, maana nimekuuliza, maana hapo ni nyumbani.
Mm.
Sijui utawafanyaje, maana wanataka zile kadi.
Mm.
Maana timu mingi zinataka kadi. Kwa mfano tu kama Kegonga hawana kadi.
Mm.
Ni mchezaji mmoja nadhani ako na kadi, yule ambaye alipata nafasi kwenda under 18 ako na kadi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna wengi ambao hawana kadi.
Mhm.
Sijui kama umeangazia ile swala, utaliwekaje kuhusiana na kila mchezaji, kila timu kupata kadi?
Mhm.
Naam, FKF.
Shukran. Hii ni mara ya kwanza tumeweza kuteremka mashinani kwa michezo hii katika wodi zote 40, na pia ningependa kuongea hapa, ndio nimejaliwa kuzaliwa upande huu wa jamii ya Kikuria, lakini na hata kuoleka hapa hapa Kuria, lakini nasimamia wodi zote 40. Kwa hivyo wakati tumeanza hii michezo ndio tunaweza kupitia changamoto, tunaona shida iko wapi. Kwa mfano hizi kadi za FKF nimezisikia changamoto kutoka wodi zote 40, na kila chochote ambacho tunachokifanya lazima tuweze kuwa na mpangilio wa bajeti. Kwa hivyo ni swala ambalo tutalichukua kama wizara kwa tuitilie maanani kupitia kwa wale watu wetu ambao tuko na macoaches na watu wa federations, na sisi kama idara tutaweza kuita hawa macoaches na pia mareferees ili tuweze kuchukua mwelekeo pamoja, ili tunapounda bajeti inayokuja tuone tunasimama na watu wetu kivipi, ili waweze kuwa ni kama vile mgonjwa anapohitaji NHIF card.
Aha.
Yeah, kwa hivyo mambo kama hayo yanajitokeza tunayachukua na tutayaweza, ile tunaita postmortem, tutayashughulikia kama kaunti kwa wodi zote 40.
Ah, ile swala.